Naam, ni Jumaa njema mtazamaji, hujambo popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni siku ambayo Yesu alikufa ama alisulubishwa msalabani kwa ajili yetu sote. Natumai wengi wenu mnasherehekea, wengine kanisani, lakini karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi, tupate vidokezo. Bodi ya uchaguzi ya ODM imefutilia mbali ushindi wa gavana Sospeter Ojaamong kwenye kura ya mchujo huko Busia, na sasa kura kupigwa tena tarehe 25 mwezi huu. Seneta Elizabeth Ongoro ahamia chama cha ANC ambacho atatumia kuwania kiti cha eneo bunge la Ruaraka. Mtu mmoja afariki, wengine 20 kulazwa hospitalini baada ya kula nyama ya ng'ombe aliyekufa katika eneo la Kamara huko Kuresoi, kaunti ya Nakuru. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Washirika wa kanisa la Holy Family Basilica hii leo wamefanya shughuli ya kutembea kwa kusherehekea kifo cha Yesu Kristo almaarufu The Way of the Cross. Waumini hao walitembea kutoka kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi hadi maeneo ya Kariokor na Kileleshwa. Katika zoezi hilo waliigiza jinsi Yesu alivyoteswa hadi kifo chake. Ni zoezi ambalo, mtazamaji, limefanywa katika makanisa ya Katoliki nchi nzima.
Na mwingine upande wa kushoto.
Bomoa na kulijenga hekalu kwa siku 3 peke yake.
Msiandike mfalme wa Wayahudi, hata ingawa alisema kuwa yeye ni mfalme wa Wayahudi.
Niliyoyaandika nimeandika.
We started from here and we went down through Haile Selassie Avenue, down to Kariokor, all the way to Forest Road, up to Kileleshwa, and back to the place we are here.
As Christians, we try to reenact, to just have a reflection of what really he went through and the value of our Christian faith.
The Way of the Cross is remembering the passion and the death of Jesus Christ, and it's also making a reparation for our sins, for the sins that we have committed by walking all that distance. It's long, but though, at least when you do with the intention, it's a blessing.
They should love one another. They should be selfless as Jesus was selfless in our redemption. They should be ready to serve others' and they should be united in love. Just as
Na mtazamaji, hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa katika maeneo mbalimbali, huku wengine wakiwa kanisani, kuna wale ambao walifika katika kaunti ya Mombasa ama tuseme mji wa Mombasa kuweza kujivinjari. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa hiyo na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Na basi mtazamaji, tutaachana na mambo ya Pasaka ama Ijumaa Njema, na basi itabidi tuangazie baadhi ya taarifa za siasa ambazo tumekuandalia Ijumaa hii, ikiwa kwamba kumekuwa na taarifa nyingi ama matukio mengi katika ulimwengu wa siasa. Na basi mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kura ya mchujo katika wadi ya Muthwani, eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, ilikumbwa na vurugu na kukatiza shughuli za kuhesabu kura. Hata hivyo, afisa aliyesimamia uchaguzi huo alimtangaza Bob Nyambaka kuwa mshindi wa kura licha ya pingamizi kutoka kwa mpinzani wake ambaye ni Richard Masese, ambaye alidai kwamba masanduku ya kupigia kura yalijazwa kura za mpinzani wake. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, mtazamaji.
I do not understand the reason as to why you decided to hide the box. If you bring in three people to be an observer from every agent and they raise an issue, those people are not madmen and they don't need policemen to be taken out, right? If there is an issue that have been raised, you listen to them, you call the aspirants, we look at those papers and we ascertain the reality. There's nothing to hide here. The evidence is here. Just open the box. We look at those votes. Votes are ours. We are the people make a decision. So can we look at those votes? Simple and clear. If they belong to one individual and they are not folded, I mean, that is like black and white. You know?
I wish to say that the game has not been all that fair to the all parties. And now since we agreed that we proceed, can we kindly look for a solution so that we can move ahead? If the returning officer, you feel that we are not going to end anywhere, because what I hate is seeing chaos, people fighting for no reason. We can either, we the three aspirants, we can postpone the issue. Yeah, we can postpone the issue so that we can look for another day, we can hold the elections. Because from the morning, brother, the exercise has been not fair.
There is some votes that were there inside the ballot box that he said they are not, they are straight. And yet we can also witness the same votes in his ballot box which are very straight also. So that is not an issue to complain about, because the ballot box they are very transparent. The agent was there, he witnessed, and even before opening, I asked the agent if there is any other issue maybe they are raising. Unfortunately, they said it's okay. I had a go ahead, and now maybe because he is creating a lot of tension, he started to bring chaos. That's all.
Na mtazamaji, tutarejelea taarifa za Pasaka na sasa tuende kwake Elvis Kosgei ambaye yuko Eldoret ili aweze kutujuza ni vipi ujumbe wa Pasaka umetumiwa na wanasiasa kwenye kampeni zao. Elvis, iwapo unanipata, je, wanasiasa wametuma ujumbe upi wakati huu wa siasa?
Naam, shukran sana Mary Kilobi. Na hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, kama mpigaji picha wangu anavyoweza kupata tu, baadhi ya Wakenya wameweza kujitokeza, wakereketo wameweza kuja kujiandaa labda katika siku mahsusi ya Pasaka, ambapo vijana haswa haswa ndio wanaweza kuonekana katika hafla hii ya kipekee. Ni shughuli ambayo wanasiasa wameitumia mahsusi labda kuweza kuuza sera zao kwa baadhi ya vijana ambao wameweza kujitokeza. Na kwa bahati nzuri nitaweza kuzungumza na mgombeaji wa ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni Zedekiah Kiprop, ambaye almaarufu anavyoitwa kama Buzeki, kama anavyojulikana na wengi. Labda tu atuambie ni anafanya hapa nini siku ya leo, ni hafla ya aina gani? Na tunaona ni kwamba labda mamia ama maelfu ya watu wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Eldoret. Labda tuambie ni nini hasa inaendelea.
Asante sana. Hapa leo Eldoret Uasin Gishu Sports Ground, hapa tuko na hafla ya kuzindua manifesto ya Buzeki Aspirant Governor 2017, na tumeamua kufanya hafla hii na vijana kwa sababu katika manifesto yangu nimepatia kipao ya mbele mambo na masuala ya vijana, kwa sababu vijana ni asilimia ya karibu 65 ya watu kwa jamii yetu. Kwa hivyo nimesema kwa manifesto yangu nataka nihakikishe ya kwamba vijana wa Uasin Gishu wataweza kuboresha maisha yao, kwa sababu nitaleta mwelekeo ambaye italeta ajira kwa vijana, nitaleta wawekezaji hapa, na ndio manake nimesema nije nijumuike na wao leo ili wakuwe watu ambaye watatia mikakati ambaye niko naye hapa kwa hii manifesto yangu kipaumbele, waungane na mimi, na wote wamekata kwa kauli moja. Wamesoma hii manifesto na wamesema Siku za kupiga kura wanazihesabu, manake wamesema manifesto hii ndio ile kitu walikuwa wamekosa kwa miaka 5. Ile kulikuwa na hatamu ya yule yuko kwa uongozi wa sahizi, hakuangalia masilahi ya vijana, na wameridhika na manifesto hii yangu ambaye itatia masuala yao kipaumbele.
Naam, labda tukielekea kumalizia, wewe ni mgombeaji ambao wengi wanasema unamkosesha usingizi gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, na tunapoelekea shughuli ya mchujo hivi majuzi tumeona kwamba kumekuwa na labda ghasia ama fujo, pia watu wameweza kushikwa kwa njia moja ama nyingine. Wewe kama mgombeaji una lipi la kusema kuhusiana nayo?
Ningetaka kusema hivi, mambo ya gavana aliye kwa hatamu saizi kukosa usingizi, ni yeye mwenyewe ameamua kukosa usingizi, kwa sababu kama alikuwa na miaka 5 alipatiwa uongozi na watu wa Uasin Gishu, na uongozi alipewa na watu wengine ambaye hata hawajawahi kumuona, hajawahi kurudi, hata walimpigia kura bila kumuona, na hajawahi hata kurudi kwenda kuambia asanti. Kwa hivyo kama haukufanyia watu kazi na tulikupa bilioni 25, tukakupatia miaka 5, tukakupatia jina kubwa ya ofisi ya governor, itakuwaje leo hii useme umekosa usingizi na hukufanya kazi? Kwa hivyo yeye kukosa usingizi sio kitu ya kustaajabisha, na mimi nafikiri kwa siku zijazo ataweza kulala baada ya tarehe 21 bila tatizo lolote, kwa sababu masuala ambayo yamekuwa ni mazito kwake ya uongozi ya ugavana itakuwa imetoka mikononi mwake, na atakuwa na siku nyingi za kulala, na Buzeki atakuja ashike hatamu. Mtu ambaye hapendi usingizi atafanya kazi na kazi yake itaweza kuonekana, kwa sababu Buzeki ni mtu ambaye amefanya kazi, ambaye alifanya kwa miaka mingi, ameajiri Wakenya wengi kazi, amefanya kazi mpaka hata akapatiwa shahada ya OGW, Order of the Golden Warrior. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anapenda kazi, na watu wa Uasin Gishu ambaye wamekuja kwa umati wingi kama vile mumeona. Nimekubaliana na wao na nimeambia vijana nitawashika mkono na tutafanya ile slogan ya Buzeki nasema tai ole tai, mbele mbele, ili Uasin Gishu isibaki nyuma, tukue the best run county in Kenya. Ningetaka kusema mambo ya vurugu na ghasia ambaye baadhi ya watu wanajaribu kushurutisha wapiga kura wa Uasin Gishu ambaye tayari wamekata kauli watapigia nani. Ningetaka kusema hivi, mimi nasema tuombe kura kwa amani, kwa sababu kura ni haki ya kila mtu. Cha pili ningetaka kusema mtu yeyote ambaye atashurutisha mtu, nimeona ya kwamba Kenya ina sheria kabambe ambaye imesema mtu yeyote ambaye atajaribu kuleta ghasia ama vurugu, hata nafasi yake ya kuwania kiti inaezwa ikang'olewa. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu ya Uasin Gishu, nitaweka amani, nitahubiri amani na nitahakikisha ya kwamba watu wangu na timu Buzeki wameweka amani, kwa sababu yule mtu mwenye kufuruga watu ni yule anajua ameshindwa. Lakini sisi timu Buzeki manake tumeona umati wa watu, tumesikia wito wa watu na tunajua tarehe 21 tunaenda kushinda kura. Sisi tutakuwa mbele kusaidia serikali na watu wa Uasin Gishu kuhakikisha ya kwamba usalama umeimarishwa. Kwa hivyo watu wa Uasin Gishu, msiwe na hofu na mkuwe watu ambaye msikubali, haswa vijana, msikubali kutumika vibaya, kwa sababu kura tutapiga siku moja na siku ya pili tutakuwa tumejua nani ameshinda, na najua Buzeki ndiye atashinda, na tutaketi kama majirani, kama mandugu, na maisha bado itaendelea. Kwa hivyo tuweke amani na mseme Team Buzeki. Team Buzeki hoye!
Shukran sana. Ndio mgombeaji hasa katika kaunti ya Uasin Gishu akiweza kusema sera zake katika kaunti hii, vilevile akiweza kutoa wito kwa amani ambayo shughuli ya mchujo ama mchakato wa mchujo ambao unakaribia siku ya tarehe 21, ambapo Wakenya ama wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wametakiwa waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupiga kura na kuwatambua viongozi ambao wangewapenda kuwapigia kura. Sina la ziada, labda kutoka kwangu Elvis Kosgei kuweza kurejesha kwako studio Mary Kilobi.
Naam, asante sana Elvis Kosgei kwa kuweza kutupa fursa ya kumsikiliza Buzeki ambaye kwa kweli swala ama vilivyosema kumkosesha usingizi amelirejelea sana. Basi tutarejea kwako ili uweze kutupa zaidi kuhusiana na yale yatakayokuwa yamejiri huko Eldoret. Na mtazamaji, visa vya uhalifu mtaani Kayole hapa Nairobi vimempa msukumo mgombeaji wa kiti cha wadi ya Kayole Kaskazini Samuel Ng'ang'a Mwangi kuanza kampeni ya kukitua kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Jubilee, akisema kwamba lengo lake ni kukomesha uhalifu katika eneo hilo.
Tunauliza chama, tunajua huku watu wengine wanapenda furugu sana. Tunataka waangalie hapa hii eneo letu la Kayole North, maanake katika hii polling station yetu iko na watu like 28,000 na tungehitaji at least kuwe na polling booths kule kwa field, na tunaomba tupewe security ya kutosha.
Na mtazamaji, tarejea katika kaunti ya Mombasa ambapo leo ikiwa ni sikukuu ya Ijumaa Njema kote ulimwenguni kwa Wakristo, Wakenya kadhaa wamesafiri hadi huko pwani kwa mapumziko ya sherehe za Pasaka. Mwanahabari Francis Mtalaki anatueleza kuhusu shamra shamra hizo kutoka Mombasa.
Na mtazamaji, ni msimu mwingine wa Pasaka na bila shaka wanaovuna sana ni wafanyabiashara, na ndiposa basi tupo hapa katika maeneo ya Mama Ngina, maeneo ambayo yanafahamika sana kwa biashara nyingi, hususan wakati wa watalii wanapokuja hapa. Na hivi sasa basi ningependa kumhusisha bwana mmoja ambaye anafanya biashara, anauza moyo wa mnazi, na sasa aweze kutueleza hii umuhimu wake uko wapi, na labda pia kwa nini tamaduni ya watu wa pwani wanapenda hii.
Hii ni dawa unakula kama binadamu yoyote anastahili kula nyama hii. Hii inasafisha figo, presha, tumbo, macho na pia inasaidia viungo zaidi kukua imara. Kwa hivyo tunashukuru wageni. Hebu ionje kidogo baba, ndio jue ni chakula, ndio jue si kitu mbaya. Karibu sana Mombasa. Mama mzee anastahili kula kwa sababu inatengeza hivi viungo vinakuwa laini zaidi. Kwa hivyo hii haikui na shida. Vile unapokunywa madafu ndio unapokula hii palm heart. Inaitwa palm heart kizungu.
Sasa nikuulize, biashara imekuwa vipi? Kwamba ni Pasaka, unajua wageni wapo wanaonja onja maneno kama haya.
Wageni tunashukuru kwa sababu ukiangalia hivi katika kaunti yetu ya Mombasa tunaona wageni kutoka mbalimbali, wageni kutoka Turuki kama Mtaliano. Akipata kitu kama hichi basi huona raha, kwa sababu Mtaliano kitu kama hichi kwake anachukulia kama dawa. Tunatarajia kuanzia leo Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili tutakuwa kila ufuo lazima tutapokea wageni.
Ni mmoja wa wale ambao wanafanya biashara hapa, lakini nyuma yangu mtazamaji, hivi vinafahamika sana kama vibanzi la ama wenyewe hapa wanaita kama ni mhogo huu ambao sasa umeweza kukatakatwa na kisha basi kuweza kutiwa pale, na kama kwa Waswahili wanavyosema basi imetiwa nakshi kidogo. Lakini hapa pia vipo vibanzi ambavyo ni vya viazi, na kwa mbele yangu basi pia haya ni madafu ambayo wengi wa wakazi wanapenda sana kuja kupata kukata kiu pia. Na nipo na bwana hapa ambaye ndio anahusika sana na masuala haya. E bwana, niambie, na kuona unakatakata vitu kama hivi, biashara iko vipi kwa wakati huu wa Pasaka?
Biashara kwa wakati huu wa Pasaka ni nyingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu sasa biashara imenoga kila mahali, kila mwanabiashara ana furaha tele moyoni kwa sababu anafanya biashara vizuri.
Na mwaka uliopita, unaona labda watalii wameongezeka katika msimu huu wa Pasaka?
Kwa kweli huu wakati mwanzo wa siasa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wakati huu wa siasa huu kidogo kuna nuru ya wageni, tofauti na siasa zilizopita. Watu walikuwa kwa wageni hakuna, watu wanawashaka na mambo ya siasa, lakini sasa hivi naona ni kama usalama umeimarika nchini. Mwanzo tunashukuru kwa sababu usalama umeimarika na ndivyo wageni wanatembea pasina kuwa na hofu na taifa letu hili la Kenya.
Lakini ukutuambia majina yako bwana.
Mimi naitwa Ali Rashid.
Basi bizi naona liko moja hapa, sijui kama anaweza piga onja kidogo. Mtamu kweli bwana, sio? Nafikiri ndio manake sio watu wengi wanapenda hivi, sio?
Unajua haya madafu mwanzo uzuri wake ni kwamba yanatoa mawe tumboni na yanagadi typhoid. Madafu haya yanatumika kwa sababu ya umuhimu kama huo wa kutoa mawe tumboni na kugadi typhoid na kuosha blood na kuosha kidney yako inakuwa clean.
Shukran sana kwa muda wako. Na mtazamaji, hawa ni baadhi tu ya wafanyabiashara katika maeneo haya. Mama Ngina wanasema kwamba haya pia ni dawa, na pia kule mbele ambapo tuliweza kukuonyesha ni moyo wa mnazi, pia wakasema pia ni dawa kwa upande fulani. Kutoka kwangu mie nakomea hapo.
Mtazamaji, basi tukisalia huko huko Mombasa, seneta wa Mombasa Hassan Omar sasa ametajwa kuwa asiye na tajriba ya uongozi wa kisiasa isipokuwa tu wanaharakati. Omar ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Wiper amesema kwamba mgombeaji wa tikiti cha ugavana wa Mombasa kwa chama cha Jubilee Suleiman Shahbal, baada ya Omar kusema kwamba wanaogombea kiti hicho hawana uwezo wa kumshinda. Omar alikuwa amemtaja Shahbal kama anayefaa kuwania kiti kama cha ugavana wa Benki Kuu na wala sio ugavana wa kaunti ya Mombasa. Shahbal hii leo amemtaja Hassan Omar kuwa asiye na ujuzi wowote wa kuongoza. Shahbal alikuwa akizungumza katika eneo la Shanzu ambako wagombeaji 179 walikuwa katika mkutano.
Hassan Sarai has been an activist all his life. He has never been employed anywhere. He has never run anything in his life. What gives him the expertise to now come and run a 10 billion shilling city? With all due respect to Sarai, he's a good speaker and all that. But I think we've had enough politicians running the city and we have seen the performance that they have delivered. We need somebody with proven expertise. Now, my brother Sarai says he has the most experience. Experience in what? 3.5 years when he was Hassan Joho's dancing partner, his silence was deafening. He was absolutely silent when this whole city was being run like a family business. He only woke up when he finally decided to run for governor. So I don't see what credentials he brings to the job.
Mtazamaji, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku ambaye anakimezea mate kiti cha ugavana katika kaunti Kajiado sasa ametangaza mgombea mwenza. Akizungumza mjini Ilbisil wakati wa kumtangaza Martin Moshisho mwenye umri wa miaka 32 kama mgombea mwenza, Lenku amesema kwamba maendeleo ya kaunti hayatawezekana pasi na kuwapa vijana nafasi za uongozi. Lenku anatarajiwa kumenyana na wagombezi wengine watatu wa chama cha Jubilee kwenye zoezi la mchujo ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 21 ambayo ni wiki ijayo.
Pamoja tutembee hii safari, kwa sababu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukimaliza uchaguzi tutaanza program ya kuwatoa watoto wetu katika hali ya umaskini, mambo ya ulevi, madawa ya kulevya. Hiyo sio nafasi ya watoto wetu.
Time immemorial, the youth has been told that you are the leaders of tomorrow, but their tomorrow is here today. I thank you. I would like to appeal to all the youth in this county to come out and support His Excellency Joseph Ole Lenku in his dream.
Gavana wa Kilifi Amason Kingi ameiomba tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC kuchunguza vyeti vyote vya wagombezi wa ugavana katika uchaguzi mkuu Agosti 8. Kingi alitoa wito huo kufuatia madai kwamba baadhi ya wagombezi wa kiti cha ugavana wa Kilifi wana vyeti gushi. Kingi aliyasema hayo katika ziara katika wadi ya Ruruma Rabai.
Na mimi nashangaa leo nimemsikia hapa Mheshimiwa Kamoti anasema baadhi ya wale ambao wanatafuta ugavana hapa Kilifi wengine walichonga degree. Wafanye kuzichonga, hawakukaa shuleni. Ikiwa yale ambayo Mheshimiwa Kamoti amezungumza ni kweli, tunataka tuaimbie IEBC na tume ya kupambana na ufisadi na maadili mema, watu wote ambao wanataka ugavana hapa Kilifi wapeleke stakabadhi zao zichunguzwe kisawa.
Mtazamaji, mtu mmoja amepoteza maisha yake na wengine zaidi ya 20 kulazwa hospitalini baada ya kula nyama iliyokuwa na sumu katika eneo la Kamara, Kuresoi Kaskazini, kaunti ya Nakuru. Tukio hilo lilitokea mapema wiki hii na limesababisha kulazwa kwa watu zaidi ya 20 katika hospitali za Londiani na Eldama Ravine. Inaaminika kwamba nyama hiyo haikukaguliwa kabla ya kuliwa na kwamba ng'ombe huyo alikuwa amekufa kutokana na ugonjwa ambao haukuwa umebainika.
Kulikuwa na kwetu ambayo ilikuwa imelala juu ya njaa, alafu wakakuja kukata na wakakula with neighbors, so wakaanza tu hizo complain, kuhara na kutapika tu hivyo.
Approaching the festive season. Yes, it's been quite a dry season, and there is the temptation to slaughter the weakest animal in the compound. But let's avoid slaughtering sick animals. Let's get in touch with the veterinary departments to be able to inspect the meat.
Na mtazamaji, wacha tupate mapumziko mafupi, nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.